Dada Esther, karibu sana.
Asante sana.
Hiyo maiki yako hebu isogeze ikae. Sogeza kwa mkono huo huko, irudishe kule. Hapo. Ehe, twende kazi. Umetusikia wapi? Umetuona wapi?
Kwanza kabisa mimi nimezaliwa mkoa wa Mwanza.
Okay.
Lakini nilikuwa chuoni Dodoma, chuo kikuu.
Chuo gani?
Chuo cha UDOM.
Cha UDOM.
Ndio.
Esther.
Ndio nilikuwa nimeanza mwaka wa kwanza.
Umeanza lini?
Nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ulikuwa umeanza mwaka wa kwanza.
Ndio, mwezi wa 11. Lakini kutokana na changamoto za kiuchumi nimeshindwa kuendelea. Nyie kuwasikia, niliwasikia kwenye mitandao ya kijamii Facebook. Nikaamua kuchukua namba zenu ili niwatafute. Nikaona hii fursa isinipite, angalau na mimi nipambane. Yeah. Kwa hiyo nikachukua namba, nikawa nimewasiliana, nikachukua maelekezo, baadaye leo niko hapa.
Wow, sawa. So Esther, wakati unaenda UDOM kusoma, plani ilikuwaje ya kukusomesha? Ulikuwa una, yani nani alikuwa anakusomesha?
Alikuwa ananisomesha ni baba mdogo wangu.
Nani?
Baba mdogo.
Baba mdogo. Wazazi wako wako wapi?
Mama yangu yupo Mwanza lakini hana kipato.
Okay, baba?
Yeah. Sina baba.
Una baba, umezaliwaje?
Baba hayupo.
Hayupo?
Yeah.
Hayupo, kaenda wapi?
Ashafariki.
Kuna wale wa baba hawapo lakini kama hawapo. Huyu ashatangulia, ameshapumzika.
Ndio.
Mungu amlaze pema. Mama yuko kwenye changamoto za kiuchumi.
Ndio.
Okay, kwa hiyo baba mdogo ndio alikuwa akusaidia. Sasa na yeye akakwama.
Ya, amekwama na yeye. Kwa hiyo nimeamua kwa sababu amekwama na ngoja nijipambanie mwenyewe. Hapa nilipofikia nisiendelee kutegemea sana ndugu. Maana mwenyewe ana watoto pia. Ya, kwa hiyo nikaona nipambane mwenyewe.
Umefanya vizuri sana Esther. Sana. Kwa sababu wakati unaenda chuo umetoka level gani ya elimu?
Nimetoka advance form 6.
Form 6.
Ndio.
Una foundation nzuri kabisa. Form 6 mimi nilitoka darasa la 7 tu. Na wazazi nilikuwa nao, baba na mama, lakini uwezo wa kuniendeleza haupo. Huwezi kukaa hapo unalalamika, oh mimi wazazi hawajanisomesha. So what? Ndio chukua fursa nyingine iliyopo. Wazazi wanatofautiana kipato, huwezi ukakaa ukasema mbona wenzangu wamesomeshwa. Ni wazazi wao wana uwezo huo. Wewe kitendo tu cha wazazi wako kukuzaa na kuleta duniani, walipoweza kukufikisha wewe, anzia pale sasa kujipambania. Kwa hiyo wewe umefanya jambo zuri sana kwamba umeweza kujiongeza, kwamba pamoja na kwamba baba mdogo alikuwa na nia ya kukusomesha lakini naye amekwama.
Yeah.
Lakini ukaona sasa ni wakati wako kwa hapo ulipo, umeshasoma mpaka hiyo form 6 na uhakika kwamba ndoto zako za kusoma hazijaisha.
Ndio.
Utajiendeleza baadaye.
Yeah. Nimesitisha kwanza ili kwanza nipate Yeah.
upate hela. Kwa hiyo kwa sasa wakati umekuja hapa kufanya kazi, pesa utakazopata, plani yako ya kwanza ni nini? Malengo yako ya kwanza.
Malengo yangu ya kwanza ni pesa nitakazozipata mara kwanza, nitaanzisha biashara.
Utaanzisha biashara.
Yeah.
Ushafikiria ni biashara gani?
Ndio. Biashara nitakayoanzisha, nitafungua duka la vipodozi.
Wow.
Ya, nitamkabidhi mama wangu atalisimamia, wakati nitarudi tena kwa ajili ya kuendelea mkataba mwingine.
Okay. Ukipata hela utaenda kuanzisha biashara, umwachie mama anaiendeleza.
Ndio.
Then utarudi huku kwa ajili ya kuendelea kukusanya zaidi mtaji. Perfect. Perfect kabisa.
Yeah.
Okay. Sawa. Karibu.
Asante.
Ndio hivyo, tuko tumeshawekwa duniani hapa sasa, tupambane sasa. Hakuna muda wa kupoteza. Sawa eh?
Ndio.
Mimi nakupongeza sana. Na kuna wasichana wengi wana fikra zimepitwa na wakati. Yaani kwamba anang'ang'ana tu nisome tu na ada hakuna. Mimi niko mwaka chuo mwaka wa pili au si mwaka wa tatu, wa nne, haijalishi. Popote pale ulipo, kama unaona mambo yamestaki, chukua njia nyingine, usilazimishe.
Ya maana kuna wengine tunaona wanatoka na masponsa, yani kwa sababu hana ada, anaamua sasa ajiuze. Ya, chukua labda na viongozi wakubwa ili tu apate pesa. Sasa hiyo sio njia nzuri sana ya kujiendeleza.
Sio nzuri sana.
Lakini pia ni kukosa maarifa.
Yaani sio nzuri kabisa.
Yeah.
Esther, naomba uiweke vizuri, tuiongelee kama ambavyo Biblia inatuelekeza. Hiyo maana ukisema sio nzuri sana ni kama vile ni nzuri lakini sio sana. Hapana. Njia hiyo ya kujiuza ili uweze kujisomesha au uweze kupata kipato cha kula na kuishi, kulipa kodi kama msichana, sio njia nzuri kabisa. Kwa nini sio nzuri, njia nzuri?
Ndiyo.
Kwa sababu Biblia inakataza.
Ndiyo.
Neno la Mungu linatukataza. Hizo sio njia halali ambazo Mungu ameziweka. Kuna kazi halali unaweza kufanya, elimu haina mwisho, unaweza kusoma anytime, muda wowote.
Yeah.
Umeona hauna ada, sitisha masomo, utaendelea baadaye. Na njia za kusoma sasa hivi tena zimekuwa rahisi sana. Kuna sasa hivi unaweza ukasoma huku mitandaoni na ukapata maarifa mengi sana na ukaweza kujikwamua kiuchumi kuliko kwenda kuriski maisha yako.
Ndiyo.
Hizi njia ambazo tunafikiri ni rahisi kwa wanawake ni njia ambazo ni za hatari sana. Kwa sababu unataka hiyo hela ya usome alafu unaenda unajikwaa huko maradhi, then what?
Ndiyo. Mengi sana.
Ukishapata magonjwa kuna thamani ya maisha tena hapo?
Haipo.
Hapana. Tena ya kujitakia. Bora mtu ambaye labda amezaliwa hivyo, amezaliwa akakuta kwamba ana hilo tatizo, lakini wewe la kwenda kujitakia, wewe mzima kabisa wa afya, kwa sababu tu umekosa kipato, unataka sasa ukajiingize kwenye hiyo riski, sio sawa kabisa.
Uvivu wa kufikiria. Wa kufikiria.
Uvivu wa kufikiria kabisa. Hilo ni jibu zuri sana. Na tumepewa akili ili tufikirie, tutumie njia sahihi za kuweza kutoka kwenye changamoto tulizonazo.
Ndiyo. Yeah.
Lakini kwa uvivu wa kufikiria, kwa kuto kutaka kutumia akili, rasilimali ambayo ni kubwa sana Mungu aliyotupa.
Akili.
Hakuna binadamu anaweza kukupa akili, hayupo binadamu anaweza kukupa uhai, hakuna binadamu anaweza kukupa uzima.
Yeah.
Yaani tuna vitu vya thamani kubwa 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 sana ambavyo Mungu ameshatupa.
Ndiyo.
Tungetakiwa tujivunie kuwa na hivi vitu. Lakini tunavidharau na hatuvioni, tumefumba macho, tumekuwa vipofu, tunaenda kutafuta kitu ambacho hakina thamani, hakiwezi kukusaidia.
Ndiyo.
Yaani una riski uhai wako, uzima wako, afya yako kwa ajili ya kwenda kutafuta hela ambayo hiyo hela haijawahi kumrudishia mtu uzima. Watu wangapi wanapoteza afya zao na wamejaza mahela kwenye maakaunti yao, wanapelekwa sijui India huko, wanaenda wapi wapi.
Mengi sana.
Ushapoteza afya, umepoteza. Kwa hiyo mtaji namba moja kwanza ambao unatakiwa ushikilie na uulinde ni afya yako, na utumie akili ambayo Mungu amekupa, kwa sababu hiyo akili ndio inaweza kukufanya wewe uwe tajiri au ubaki kwenye umaskini.
Akili. Thomas.
Ni akili, sio hela, ni akili. Mimi kitu kilichonifanya nikafika hapa ni akili, sio ile hela nilofanya kwenye kazi za ndani nikaipata. Mshahara wangu ulikuwa 5,000 tu, lakini akili Mungu alizonipa niliendelea kuzimwagilia mbolea, kuendelea kujifunza kila siku.
Siku.
Na kujifunza sio kwa njia moja hata kidogo. Mimi maarifa mengi nilionayo sijayapata kwenye shule za kawaida. Mi ni mtu wa kusoma sana vitabu, ni mtu wa kusoma vitu vyenye tija. Mimi umbea sifuatilii. Utanisaidia nini? Kwa hiyo najifunza vitu vyenye manufaa, najifunza vitu vyenye tija, na ndio maana niko nilivyo leo, na na uhakika Mungu kama ananijalia uhai nitafika mbali zaidi. Kwa nini? Kwa sababu rasilimali niliyopewa kwangu mimi, that is number one.
Amen. Yeah.
Mimi kitu namba moja kwangu ni uzima wangu, afya yangu, akili ambayo Mungu amenipa.
Akili.
Kwa sababu hii ndio itaweza kunisaidia niweze kuendelea kujiboresha na kujua nifanye hiki, nifanye hiki ili nifike pale. Sawa jamani?
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo dada Esther nakupongeza sana sana, yani umechukua uamuzi sahihi na nakuona you are very smart, utafika mbali.
Asante. Asante. Amina.
Yeah, utafika mbali kabisa kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Haya.